Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya Uhandisi na Teknolojia imesaini makubaliano ya ushirikiano na kampuni ya Elsewedy Electric ya nchini Misri kwa muda wa miaka 5 katika kuwapatia mafunzo ya uhandisi wanafunzi. Profesa Bakari Mwinyiwiwa, rasi wa ndaki ya Uhandisi na Teknolojia, anafafanua zaidi.
Unatusaidia sisi kuweza sio nani, nasema wanafunzi 10 kwa mwaka pengine, lakini hiyo ni inasaidia kunani kupunguza ile watu ambao wanamaliza nani alafu hawapati mafunzo. Watu wengine wanataka kuajiri watu ambao tayari wana uzoefu wa muda mrefu ambao inakuwa ni ngumu, mtu anapata wapi sasa kama wewe mwajiri hutaki kumfundisha nani nani. Lakini vile vile ni kama wajibu wa engineering, professional engineering, kufundisha watu ambao wako chini yako ni wajibu katika mkakati nani mafunzo ya uhandisi kwamba wewe uliyekuwa tayari uko juu uweze kunani kufundisha walio chini. Kwa hiyo hii ni opportunity mzuri ya chuo kuweza kupata kiwanda kama hiki ambacho kipo tayari kuchukua wanafunzi kwa ajili ya kufanya hiyo training.
Kwa upande mwingine, Profesa Bakari Mwinyiwiwa amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeiomba kampuni hiyo kutoishia kuwapatia mafunzo wanafunzi pekee, bali hata walimu wanapaswa kujengewa uwezo kwa kupewa mafunzo.
Vile vile tumeomba training ya staff vile vile, kama nadhani baadaye tunaweza kupata training ya staff, maanake si tunaofundisha nao tunatakiwa tuwe tunaweza kuwafundisha vitu ambavyo vinatokea huko kwenye wanakokwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tukipata hii training ya kiwandani na hawa staff wetu itakuwa itasaidia kutengeneza walimu ambao wanajua kitu gani wanafundisha na ambacho kinatokea kwenye viwanda.
Aidha, baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo ya Elsewedy Electric waliosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamewataka vijana kuchangamkia fursa katika kampuni yao.
Opportunity, na nafikiria nawaomba sana vijana wenzangu hasa wanafunzi wachangamkie hii opportunity kwa sababu there is a lot kujifunza pale katika kiwanda chetu, lakini tuna miradi mingine mikubwa mingi sana. Kwa sasa hivi pale tuna kiwanda cha cable ambacho tunazalisha cable za aina zote, lakini pia kuna kiwanda cha transformer ambacho pia kimeshaanza kujengwa, nafikiri mpaka mwishoni mwa mwaka huu kitakuwa kishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzetu wa Kitanzania wachangamkie hii fursa, kwanza kutembelea mitandao ya kijamii, kutembelea ofisi zetu, kuomba ajira, lakini pia kwa ajili ya practical training kuja kujifunza. Tunawashauri waje katika ofisi zetu, sisi kaka zao tupo, tutawapokea, tutawafundisha, na ambao wataajiriwa watapata bahati ya kupata ajira, basi tutawapokea na tutafanya nao kazi.
Mimi kama mimi nimefanya background yangu ni chemistry, lakini nilijaribu my luck and after application nikaitwa kwa ajili ya interview, nikafanya interview and finally nikapata kujoin the company. So mimi wito wangu kwa graduates, usichoke kujaribu, usichoke kuapply kwa sababu you never know when it's a day and tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Kwa hiyo try your lucky, try as much as you can.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.